Gilly Bonny Online TV.
Hizo kutokana na squad ya mabeki watatu kutoka klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Hapana, ni yeye tu, ubora wake upo tu. Ingewezekana hata watu wangecheza hivyo na bado kama wangeamua, asingekuwa na uwezo pia bado wangeweza kupoteza, au sio? Lakini ukiona mpaka hata yeye ameweza kuperform vizuri na watu wamefanya vizuri, basi ni kwamba ni mchezaji mzuri. Sio tu kwa sababu eti kuna Nondo, kuna Job. Kama we mbaya mbaya, mimi ukienda ukinipanga namba 5 saizi siwezi kucheza. Kwa hiyo hata uniwekee wale sio tu mabeki wa Yanga na kocha wa Yanga mlete, lakini sitoweza kufanya chochote. Lakini kwa sababu hata na yeye pia uwezo wa mpira anao na kucheza anaweza, ndio maana unaona ana perform namna hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni mchezaji mzuri, sio tu kwa sababu yuko na wachezaji waliocheza nao Yanga. Hapana.
Tutaiona wapi Taifa Stars mechi zinazokuja?
Tukibadilika baadhi ya vitu vidogo vidogo, Taifa Stars itaonekana iko mbali zaidi. Lakini tusipobadilika basi, yani wachezaji wetu wasipocheza kwa kuamini kwamba wao wanakuja kulipigania taifa lao, basi tutakuwa tunadidimia. Lakini kama wachezaji watajitoa haswa na watapambana haswa, basi naamini kila goti litapigwa.
Kumekuwa na baadhi ya malalamiko kwa baadhi ya Watanzania, wanasema kwamba kikosi cha timu ya taifa kiitwe mapema ili mwisho wa siku wachezaji wazoeane, hata mfumo kocha awe na mifumo dhahiri. Unadhani kuna haja ya kuita kikosi mapema?
Kocha wa timu ya taifa ni anatakiwa awe na mbinu tu. Duniani kote wachezaji huwa hawaitwi miezi miwili kabla, hapana. Kila mchezaji anakuwa kwenye timu yake, anakuwepo huko na anacheza na maisha yanakwenda. Lakini kwa sisi wachezaji wetu hapa, ukisema waanze kuitwa labda muda mrefu, kumbuka pana vilabu vyao. Juzi ameondoka Aziz Ki, aliitwa mapema pamoja na Mayele kwenye timu ya Yanga na tulilalamika. Na angeondoka pia labda wachezaji wengine, kwa mfano kina Nondo kina nani, nao wangeitwa pia. Hata game ya Azam pia kwetu ingekuwa ngumu. Mimi naamini kabisa makocha wa timu ya taifa ni makocha wanaotakiwa kuelekeza mbinu. Sio namna gani utacheza na tunaonyeshana mbinu sasa kwamba huyu akikupiga usoni wakati huo anasikilizia kwamba ngumi yako maumivu yako yanakuaje, basi nawe mpige tumboni au mpige kwenye mbavu. Maisha mengine yatakwenda vizuri kabisa ya.
Swali huko.
Kwa namna ambavyo kikosi umekiona leo, kumekuwa na mchanganyiko wachezaji ambao tumeona kwa muda hawajawahi kucheza Tanzania, leo umeona. Maoni yako kwa leo wachezaji, umeona vipi performance ya leo?
Kuna watu ambao wamecheza vizuri, yani kuna watu ambao wamecheza vizuri kabisa. Kama kina Kibabage ambao nao pia hawakuwa wakishiriki kwenye hizi mechi za timu za taifa, lakini kuna wale wageni kina Abdi Banda, umeona, mimi nimeona, mimi nawapongeza wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo wanachotakiwa ni kujitahidi na kuongeza bidii zaidi zaidi, nguvu na nguvu wawe wanaongeza kila kukicha, wasilale.
Tunahitaji alama moja ili tuweze.
Timu ya taifa ya Tanzania, mwite Dr. Mohamed, moja wa wapenzi wa timu hii ya Tanzania, lia lia. Bwana kocha, Dr. tumeuona mchezo kwako, unazungumziaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo mgumu, mchezo wa kimbinu. Ulikuwa ukiwasikia Niger kwa masikio au kwenye media unaweza kufikiri timu ya kawaida. Leo wametupa cream ya mchezo mzuri. Ni opponent kweli kweli. Hawakutaka kushindwa kirahisi. Kuna kitu walikuja hapa wanakitafuta. Namna ambavyo wamekuja na away game approach was very fantastic. Angalia namna ambavyo timu ilikuwa haifunguki. Walikuwa wameziba kila mwanya ambao Taifa Stars walikuwa wanataka ku unlock. Unaona jinsi ambavyo walikuwa wanakabia, wanafanya high pressing, kumshusha Samatta, Msuva pamoja na Kibu Denis kwenye eneo la chini na sio one phase ya uwanja wao la eneo lao, was very fantastic. Ukiangalia chance ambazo tumepata, chance kama nne, moja ndio ambayo tumetumia kuiconvert kwenda magoli. Kikubwa ni kile kile, utulivu na concentration, kutumia nafasi ambazo unazipata. Wow, Novatus Rufunga alikuwa na mchezo mzuri sana na always amekuwa ni mchezaji bora kwangu, na leo alikuwa ni man of the match. Namna ambavyo alikuwa anakaba man to man, marking, overlap, kumwaga maji, kuanzisha mashambulizi, build up, good, fantastic. Alikuwa yuko best sana leo. Angalia moment ya goli ambayo imetokea, anakwenda kupiga, kulazimisha kuingia kwenye box, anatoa cross ya goli, Simon Msuva anafunga. Wow. Kingine Adel Mocha aliangalia game akaona pale katikati kuna kitu kimepungua. Ukiangalia kiungo wa Niger walikuwa wanawazidi viungo wa Taifa Stars pale eneo la katikati. Kwa hiyo kulikuwa kuna through balls zinapita eneo la katikati. Kwa hiyo kulikuwa kama kuna ombwe fulani. Na sisi kupitia mpira eneo la katikati kuwa ngumu, tunatumia winga ya kushoto na kulia always. Kwa hiyo akaamua kumtoa Mudathir Yahya pamoja na akamuingiza Mzamiru Yassin, unaelewa zuri. Kwa hiyo maana yake aliona kuna mapungufu kwenye eneo la katikati. Ndio maana Mzamiru Yassin alipoingia eneo la katikati kama limebalance. Wow, leo kuanzisha wachezaji ambao walikuwa na asili ya ukabaji zaidi ya watano, Maana yake Peter Banda kumuingiza Novatus Rufunga, Abdi Banda, Novatus Rufunga pamoja na huku Dickson Job Mwamnyeto pamoja na Baka, na Ibrahim Bacca was very fantastic.
Abdi Banda, Ibrahim Bacca.
Maana yake alikuja na discipline code ya mchezo kwamba tunakwenda home game, lakini hatujui hawa wamekuja na plani gani. Tuende kwa kucheza kwa discipline, tukifunguka tunaweza tukaadhibiwa. Kwa leo acheza kwa nidhamu, kumpandisha Abdi Banda eneo la juu, kucheza pamoja na Mudathir Yahya, then nyuma kuna back four ambao wana asili ya viungo ya ukabaji.
Swali langu lingine, Dokta. Leo Adel Amrouche amejaribu kuwaingiza sura mpya ambazo pengine hatukuwahi kuziona kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Hizi sura zimeleta matokeo yote kwa upande wako?
Yeah, Morris Michael, wow, was very fantastic kuna eneo la katikati.
John Tiba,
Ya John Tiba, umeona kuna kitu ambacho anacho isipokuwa tu Abdi Banda kwa muda mrefu anakuja leo kutoa cream nzuri, amekuwa ni muunganiko mzuri pale kwa eneo la katikati, then ana code link pamoja na eneo la defensive area was very fantastic.
Abdi Banda kwa muda mrefu.
Nimependa, amekuwa amekaa muda mrefu sana Geto hajapata national call up. Leo anapata national call up, anatoa cream kama hiyo. Maana yake akizoea timu, chemistry nzuri itapatikana na hopes hiyo draw ambayo tunatafuta ambayo ni alama moja, tunaweza tukaipata huko away Algeria inshallah.
Shukrani sana.
Shukrani, shukrani.